Yani. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, kama kawaida yetu kuzungumza maneno ya muumba wa mbingu na ardhi ambaye ni Allah Jalla Jalaluhu. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayakuja kuwafurahisha watu waovu. Maneno ya Mungu yamekuja kuwafurahisha watu wema wanaokubali wema huo wa Mwenyezi Mungu. Na hata mitume wa Mwenyezi Mungu walipata shida sana, walipata misukosuko sana, mpaka wakaingine mitume walikata tamaa. Walikata tamaa. Ukimwangalia Nabii Yunus, ukimwangalia Nabii Nuhu, mpaka alifika akamwambia Mungu amalize makafiri wote duniani kwa wakati ule, asimbakishe hata mmoja, ambao zama zile walikuwa ni wana wa Israeli hawa sasa ambao ni wasumbufu kidunia. Kwa hiyo tunapozungumza maneno ya dini na maneno ya kidunia, tukapingwa, tukafarijiwa, watu wajue kwamba walikuwepo mitume walipambana na uhuni wa kilimwengu. Sasa watu wanachanganya sana kwa kutokujua au kwa kutokufahamu. Kuna watu Mungu amewaumba kuwa ni wema tu, yaani ni wema sana, wengine wapole sana, wengine ni binadamu wanasaidia watu sana. Lakini kusaidia watu sana, kuwa mwema sana, si sababu ya kufanya wewe uende peponi. Kwenda peponi ni sharti kwanza umwamini Mungu mmoja, ukiri kwa moyo na utamka kwa ulimi Mungu mmoja, na ukubali Muhammad ni mtume wake. Ukikubali vitu viwili hivyo, basi wewe ukifa utakwenda peponi. Na ukivipinga hivyo na ukafa utaki kumwamini Mungu, kumwamini Muhammad kwa ni mtume, hata ungefanya wema mkubwa sawa na dunia nzima hii, ni muflisi. Huu ndio ukweli. Watu wanashindwa kuelewa, wanamsifu fulani, yule alikuwa mtu mwema sana. Ni kweli alikuwa mwema, wala sio dhambi, ni haki yake wamsifu kwa wema wake. Yule alikuwa mtu muungwana, ni kweli alikuwa muungwana, lakini je, alikuwa mcha Mungu? Muungwana, kuna watu ni majambazi, wanauza kokeni, wanaharibu watoto wa watu, majambazi yanaua, lakini ukimkuta nyumbani kwake amekaa na familia yake na mkewe na watoto, ni mtu mwema sana, ana huruma, anasaidia watu, anajenga nyumba za ibada. Lakini huyu mtu hajamwamini Mungu na mtume. Sina maana ukimwamini Mungu na mtume ukawa jambazi utakwenda peponi, la, haiwezekani. Mungu anasema ilikuwa kama mtatenda mema, mkamwamini Mungu kisha mkatenda vitendo vizuri. Kwa hiyo huwezi ukasema wewe umemwamini Mungu wakati vitendo vyako ni vibaya. Hilo la kwanza. Kwa hiyo ili tuende peponi ni sharti kwanza tuwe wacha Mungu. Sasa naingia kudokoa kwa comment za jana. Mimi huwa napenda watu wanao comment na sahihisha, na watu wana comment na sahihisha. Hizi ndio mada zenye mashiko. Jana ndugu zangu, nilizungumzia kuhusu Edward Ngoyai Lowassa, nikazungumza unafiki wa Chadema, unafiki wa Padri Willibrod Peter Slaa. Baadhi ya watu wamenielewa uzuri sana, waliokuwa wengi, na watu wachache wasiokuwa na mwelekeo wowote, wao kazi yao upenda kusikia kasimama mtu anatuhumu viongozi wa nchi. Basi kwa akili za Waafrika za kiumaskini wao wanaona raha sana, wanaona kwamba yule anayekosoa viongozi wa serikali ndio mtu mwema kweli kweli, ndio mtu wa mbinguni. Kumbe ni mtu katika watu wajinga, huyo ni mtu mjinga wa mwisho. Kwa sababu kwa mujibu wa dini, ndugu zangu Waislamu, hakuna nafasi ya mtu kukosoa serikali. Kuishauri sawa, kuishauri serikali ni jambo zuri kabisa, kwa sababu serikali haiongozwi na malaika. Lakini nataka nikuelezeni kweli, duniani katika historia niliyoisoma mimi, wallahi sijawahi kuona mtu yeyote aliyeshindana na serikali na akashinda.
Iwe serikali haramu, iwe serikali halali, iwe serikali ya dini, iwe sio ya dini, huwezi kushinda. Yaani huu ndio ukweli, utabaki kuwa ukweli. Kwa hiyo sasa leo nimechunguza kwamba kuna watu wao kwa sababu wamekata tamaa ya maisha, hawataki kushughulisha akili zao na fikra zao na maungo yao kuyatumikisha kwenye kazi ili wapate riziki, wakafikiri kwamba riziki yote italetwa na serikali. Haya ni mawazo ya kufeli, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu. Na ndio maana sisi Waislamu tukaambiwa tufanye kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anaupenda mkono wa kutoa sio wa kupokea. Na hata Wakristo, kwa hiyo Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Kuonesha kwamba kazi ndio msingi wa maisha ya kila binadamu, sio lawama wala sio serikali. Serikali inatakiwa tutengenezee miundombinu kama hivyo, inajenga madaraja, inajenga mashule, inajenga mahospitali, inajenga mabarabara, inajenga miundombinu ya kila aina, na ikatoa freedom ya kila Mtanzania afanye kazi anayoona ni halali na iliyohalalishwa. Haitomuingilia mkulima, alime atapata pembejeo, machinga afanye biashara atasaidiwa kutengeneza masoko. Yaani kila mmoja afanye biashara yake. Hiyo ndio kazi kubwa ya serikali. Sasa kuna baadhi ya watu wanafikiri kwenda kulalamika tu kwenye majukwaa, kubuni maandamano, kusema leo hili, kesho unakuwa mwekundu, kesho kutwa kijani, wakafikiri ndio wanaume ndio ujabali. Kumbe huo ni ujinga na ni unafanya dhuluma kubwa kwa watu, na Mungu atakwenda kakuulize. Sasa kuna mtu aliye, jana nimezungumza kuhusu silaha, kuna bwana mmoja akapinga sana. Akapinga sana. Lakini sasa leo nataka nikueleze uone unafiki wa Willibrod Slaa. Na nyinyi watu wa Chadema nataka muone na mjijue kwamba mmesimama mguu gani. Nyinyi ni wanafiki au ni wakweli? Mimi wasisemi kwa chuki wala sina chuki na Chadema. Chadema ni chama, CCM ni chama, CUF ni chama, ACT ni chama, NCCR, hivi vyote ni vyama tu. Na lengo ya kila chama ni kushika dola, ndio kusudio la kila chama. Lakini hatutokubali kuona baadhi ya vyama vinataka kushika dola kwa nia ya kuhamasisha chuki baina ya mtu na mtu. Kwanza naomba watu waelewe, vyombo vya ulinzi na usalama vyote vilivyopo ndani ya nchi, hata ikija Chadema, ikija CUF, ikija NCCR, ndio vyombo vitakavyolinda vyama hivyo na serikali hiyo itakayoundwa. Hakuna dola nyingine itakayokuja kutoka mbinguni wala kutoka Ulaya, ni dola hii hii, na matendo ya dola ni haya haya, wala hayatobadilika. Wakati wa Moi kule Kenya, labda tukuelezeni kama watu wa Mtembei, zamani wakati wa Moi watu walisema sana vyombo vya dola kwamba Kenya wanaua, wako hivi, KANU imekosea. Moi akaamua withdraw, akawaachia serikali, vijana wakachukua. Miaka 10 iliyopita Kenya kuna watu wamepigwa risasi hadharani. Miaka 10 iliyopita kuna watu wameshutiwa hadharani. Mpaka mwaka huu alivyoingia William Ruto akasema naivunja, kuna kikosi kinaitwa Flying Squad, navunja Flying Squad. Watu zaidi ya 1500 wamepigwa risasi hadharani. Haya, mnasemaje na hiyo? Nayo ni Tanzania ndio ilifanya kazi hiyo. Kwa tunapoyasema haya mambo tuyazungumze kwa akili na kwa upeo mpana sana. Miaka kama 6 iliyopita niliona kuna clip ilitolewa kule Amerika, polisi mmoja anaua mtu hadharani. Walikuwa wawili, mmoja kapiga goti ananyonga mtu hadharani barabarani, kamweka chini ya gari anamnyonga kutumia goti ndani ya Amerika, tena anayenyongwa mtu mweusi. Watu waliishia kufanya maandamano, lakini kanyongwa. Aliyenyongwa tunaona ni huyu, walieuawa kisiri ni wangapi? Kwa hiyo msije kuwa mnatengeneza historia za uongo wakati dunia inaonekana, kitu ambacho Tanzania hatujawahi kufikia unyama kama ule. Lakini hao wanaokudanganyana na demokrasia wanaua mtu hadharani. Sasa nataka mumsikie Tundu Lissu. Tunaweka hii clip ya dakika 2 ya Tundu Lissu, mumsikie Tundu Lissu ambaye ndio nabii wa Chadema. Anasema yeye mwenyewe kwa kauli yake kwamba aliyemleta Lowassa Chadema ni Willibrod Peter Slaa. Yeye ndio aliyemleta Slaa Chadema. Sasa leo hii vipi tena ajitoe Chadema aseme mimi natoka Chadema kwa sababu Lowassa amekuja kugombea urais? Hamuoni kwamba mzee ni mnafiki? Na washangaa sana Watanzania kumshangilia Slaa.
Yaani nashangaa, napata hata ajabu, napata hata kigugumizi kumshangilia Lowassa Slaa kwenye mkutano wa Chadema Mwanza. Watanzania wangekuwa na akili, mzee wangemzomea, wangemwambia shuka, tukutaki, wewe ni msambituna, ni munafiki, ufai, ni adui wa Tanzania. Akiwa Tanzania wanamshangilia na Mbowe anamshika, hata Mbowe angezomewa. Sasa leo hii nimeshangaa namuona Mbowe eti amesimama kule Monduli anawalaumu CCM na serikali yake, eti kwa nini hamkueleza historia ya Chadema kuhusu mzee Lowassa? Wewe ndio nyinyi Chadema ndio mlimchafua Lowassa. Nyinyi Chadema ndio mlimchafua Lowassa. Ile list of shame mlioisoma pale Temeke Mwembe Yanga walikuwa ni CCM wale, ni nyinyi Chadema ndio mliisoma. Sasa leo mtasemaje mna mapenzi na Lowassa, mnamhurumia Lowassa? Ila Lowassa mlimpokea aje kwenu kama mtaji wa siasa na kuonyesha kwamba Chadema hamna watu, mpaka CCM ikutoleeni watu huku ikuleteni nyinyi muwapokee, lakini nyinyi ndio mlimchafua. Sasa kwa akili ya kawaida tu, mimi nimkute padri anahubiri kwenye mkutano wa Kikristo, mimi Muislamu nikute anamsifu mtu aliyekuwa labda Muislamu baadaye ameokoka amekuwa Mkristo, nikute anamsifu, nimwambie padri, mchungaji, umekosea sana, historia yake alivyokuwa Muislamu kututaja Waislamu. Kazi ya padri sio kusifu Uislamu, wala kazi ya shehe sio kusifu Kristo. Kazi ya shehe ni kusifu Uislamu wake, kazi ya padri ni kusifu Kristo wake, kazi ya CCM ni kusifu CCM yake na serikali yake, kazi ya Chadema ni kusifu Chadema yake. Sasa nakushangaa kakangu Mbowe, mimi nilikuwa nafikiri wewe ni mtu msomi ambaye umekwenda shule. Hiyo ndio elimu. Yaani unawalazimisha watu wamsifu Lowassa wakati Lowassa historia yake yote ni CCM. Hata watoto wake wamekwambia pale, yule mtoto amesoma historia ya babake toka akiwa ndani ya chama cha CCM mpaka amezeekea ndani ya CCM. Amefanya ndani kazi ndani ya chama na serikali, hajafanya kazi nje hapo. Lini Lowassa aliwahi kuwa Chadema? Lowassa alikuja Chadema kwa kuhangaika kutafuta urais, na alivyoona hamfai akaona kumbe ni wahuni tu akaondoka. Alikuwa anajiheshimu. Tundu Lissu. Tuweke clip.
Nianze na hilo la Dr. Slaa na kumeguka kwake. Sio kweli kwamba Dr. Slaa alimeguka kwa sababu ya Lowassa kuwa mgombea urais wa Chadema. Sio kweli. Licha yeye kusema hivyo, lakini sio kweli. Sio kweli kwa sababu kuna kitu nimekisema mimi binafsi mara kadhaa hakijawahi kujibiwa na Dr. Slaa mwenyewe wala mtu mwingine yote. Nani aliyemleta Edward Ngoyai Lowassa Chadema? Navyofahamu mimi, mtu aliyeanzisha hii ajenda na mtu aliyeongoza vikao vyote vya timu ya Chadema na Edward Ngoyai Lowassa na watu wake alikuwa Dr. Slaa.
Ni alifuata utafiti ama ni maoni binafsi ambao mlikuwa mmezungumza?
Alifuata utafiti, Ndio.
Naomba hilo swali tuliweke hivi.
Kumbuka alikuwa katibu mkuu. Huu utafiti naozungumza unakwenda kwa ofisi gani kwanza kabla wengine sisi hatujafanya nini?
Ofisi ya katibu mkuu.
Hatujausikia.
Ndio mtendaji mkuu wa shule.
Unaenda ofisi ya katibu mkuu. Mimi nafikiri, mimi binafsi nafikiri nilikuwa mtu wa mwisho kujua mambo haya mimi mwenyewe, na mtu aliyenijulisha haya siku moja kabla Lowassa hajaingia Chadema, Dr. Slaa mwenyewe.
Naomba tukomee hapo.
Sasa
Tukomee hapo kwenye kwa maana umesema kuna swali, umesema kuna kitu kimezibu.
nayasema haya na
Maana yake Dr. Slaa hapa anapaswa kujibu hicho, sio? Ili tuweze kunani.
oh yes. Oh yes, lakini sio Dr.
Pamoja na hayo.
Slaa peke yake na viongozi wengine wa chama waliokuwepo, kwa sababu haya mambo hayakuwa siri ya watu wawili. Haya mambo yaliletwa kwenye kamati kuu ya chama.
Mimi nakushukuru sana.
Kulikuwa na timu ya negotiators. Kulikuwa katika timu ya majadiliano watu ambao unaweza ukawauliza hata kesho. Benson Kigaila leo ni naibu katibu mkuu wa chama. Mrema, John Mrema, mkurugenzi wa kitu fulani makao makuu.
Asante sana Mheshimiwa Lissu.
Unanifahamu?
Na asante sana. Nataka niende kwenye.
Naam. Nafikiri mmemsikia Tundu Antipas Lissu anaeleza ukweli. Sasa huyu mtu mnasema ni mtu mwema, wema wake uko wapi?
Sikiliza wewe, tulia tu nisikilize vizuri. Sasa twende maneno aliyosema juzi kwenye mkutano wa maandamano pale Mwanza, nao mumsikilize ili mjue huyu mtu ni mtu muongo, ni mtu hovyo sana. Amesema jana Mwanza, anasema hivi, anasema Willibrod Peter Slaa ana hasira sana na serikali ya CCM. Haitaki kwa sababu Samia amefanya ulaghai wa kuvunja katiba, hataki kuwapa katiba mpya. Katiba mpya, maskini ya Mungu, Samia sio kwamba ameikataa. Samia ametoa uhuru watu watoe maoni yao ili bunge likajadili. Nyinyi Chadema mmekataa. Mara ya kwanza Kikwete alikuwa amekubali, Chadema mkatoka bungeni. Sasa mnamsema Samia tena wani? Kwa katiba ipi mnaoitaka? La pili anasema ana uchungu na CCM, Slaa cha uongo. Sema wewe umekosa mamlaka safari ndani ya CCM. Lakini mzee marehemu mwenda zake na huyu makamu wa rais alikuwa Mama Samia, mbona alipokupa ubalozi ukukataa ukisema mimi na uchuki na CCM au na uchungu na CCM au siwataki CCM? Mbona ulipokea? Wakikupa neema unasema wako safi CCM. Na hata alipopigwa bunduki Tundu Lissu, wewe muongo, Slaa klipu zako mimi ninazo. Ulipinga kabisa makubwa yote aliwakuta Chadema hapa, yaliwafika mambo kadhaa kadhaa kadhaa. Wewe ulikuwa upande wa serikali ya CCM, ukisapoti serikali ya CCM, ukiwa balozi, ukimsapoti kaka yetu marehemu mwenda zake Mzee John Pombe Magufuli. Vipi leo tena unatuambia wewe una hasira na CCM? Uoni wewe ni muongo? Je, tukuamini wakati ule ulivyokuwa balozi unaisifu serikali ya CCM, au tukuamini hivi sasa unaisifu serikali, unaisifu chama cha Chadema? Tukuamini wapi ulipowaingiza chaka wa Tanzania? Tueleze. Ima ulimuingiza chaka Magufuli, ima unaoingiza chaka tena Chadema ili upate uchochoro wa mkao wako. Kwa hiyo wewe ni mtu danger na wala ukubaliki. Hebu tuwekee clip tumsikie nayo mzee.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, pamoja na ujumbe wenu wote wa makao makuu na ndugu zangu wananchi wa Mwanza wote, peoples. Mwenyekiti, nimepewa nafasi kusalimia. Mimi naomba nisisalimie mimi, bali nitumie sekunde chache kutambulisha walionituma kuungana na nyie katika maandamano haya, Sauti ya Watanzania. Inawezekana Watanzania wengi hapa hawajui Sauti ya Watanzania ni kitu gani. Sauti ya Watanzania ni Watanzania wanaoishi nchi za nje, wanaitwa diaspora, na sisi tunaoishi Tanzania tulio na hasira na serikali ya CCM kwa yale wanayowatendea Watanzania. Mwenyekiti, nimeyataja hayo kwa sababu Sauti ya Watanzania imeniomba niwaambie kwamba tunaungana na nyie katika maandamano ya leo. Yote yatakayofuata, kile kidogo tulicho nacho tutachangia ili tuweze kushirikiana kwa kadiri ya uwezo wetu. Mungu awasaidie, kwa sababu kazi ya ukombozi ni ya kwetu wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema Samia, na natumia neno Samia, watu wanafikiri simpi heshima. Kumbukeni rais mkubwa duniani kama Biden anaitwa Biden, haitwi hata rais. Kwa hiyo Watanzania tusione kwamba kumwita Rais Samia tumemdharau, tumemchagua sisi wenyewe. Lakini ya pili muhimu zaidi, asante peoples. Naomba nimalize kwa sababu sina muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, anachotufanyia Samia katika katiba, anachotufanyia Samia na bunge lake, anachotufanyia Samia pamoja na mahakama yake hakikubaliki, hakikubaliki, hakikubaliki. Naomba wale wenye muda mrejee kwenye utangulizi wa katiba yetu ya mwaka 77, hiyo tunaoita mbovu.
Samia na serikali yake na bunge lake na mahakama yake kimsingi wanahitajika kushtakiwa kwa kuvunja katiba ya mwaka 77. Sasa sina muda, naomba nimalizie hapo, lakini nikuhakikishie mwenyekiti, sisi tuko pamoja na nyie. Sauti ya Watanzania wanaunga mkono katika yale yote ambayo mnafanya, tutashirikiana kwa sababu ajenda ya ukombozi wa taifa hili tunabeba Watanzania wote. Tushirikiane wote pamoja na Watanzania wenyewe. Peoples.
Tokea hiyo klipu, nafikiri mmemsikia. Nafikiri mmemsikia huyu mzee naye anavyohangaika. Akasema sauti ya Watanzania wanaounga mkono harakati za kuivuruga serikali, hali maneno ya uongo. Akataja Watanzania walioko nje ya nchi, diaspora wale, kwamba eti ndio wanamsupport yeye, wamemtuma yeye. Uongo. Kwa akili ya kawaida tu huwezi kutumwa na watu walioko nje ya nchi, uache kutumwa na watu walioko ndani ya nchi wanaopata tabu au wanaopata raha, kwa sababu tunaojua matatizo ya nchi yetu, tunaopata neema za nchi yetu ni sisi Watanzania tulioko ndani ya Tanzania. Vipi diaspora wa kutumwa walikuwa wako nje huko Ulaya? Wangekuwa na uchungu na nchi, kwa nini wameenda kutafutia maisha Ulaya? Wangebaki hapa Afrika, Tanzania kwa uzalendo mkubwa. Kwa sisi ni wazalendo, diaspora hawezi kutusemea. Hoja ya pili, kuna ndugu yangu mmoja, yeye ndio mawazo yake yako kushoto, yani uelewa wake mdogo. Akasema Uislamu haujaruhusu unavyofanya. Haya, tuambie Uislamu umeruhusu vipi sasa? Mimi Uislamu haukuruhusu ninavyofanya. Uislamu umeruhusu tufanyeje? Tueleze bwana. Tueleze. Ndugu yetu amecomment mle anasema Mwaipopo, Uislamu haukuruhusu unavyofanya. Haya, tueleze wewe Uislamu umeruhusu tufanyeje? Kwani ulisikia kazi ya Uislamu ni kusali tu na kwenda kwenye hitima na maulidi? Kazi ya Uislamu sio hiyo. Kazi ya Uislamu ni kuamrisha mema, kukataza mabaya. Mkimwona mtu analeta vurugu katika nchi adhibitiwe. Hiyo ndio kazi ya dini haswa na ndio uzalendo. La kwanza. La pili, kwa nini nyinyi watu wanafiki ambao mnajiita Waislamu? Kwanza wewe sio Muislamu, ninakushangaa, ni muongo tu. Umejifanya salamu alaikum, Sheikh Mwaipopo, unavunja heshima, Uislamu hauruhusu hivyo. Wewe unaujua Uislamu unaruhusu vipi? Alafu la pili, kwa nini tukisema Waislamu tu mna doubt sana? Mnahoji sana. Mbona ndani ya bunge wako maaskofu wa Kristo? Mbona mkuambia kwamba Ukristo hausemi? Ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano hili la CCM yumo mbunge Mkristo, yumo mbunge ambaye yeye ni kiongozi wa dini, tena askofu kabisa, na anatoa bungeni, anakuja anahubiri, anakwenda bungeni, anahubiri kanisani kwake. Mbona hukumwambia kwamba Ukristo hausemi hivi? Ila yule angekuwa ni shehe, mngekubali nyinyi? Msifanye Waislamu hawana akili kiwango hicho, tunazo nyingi kweli kweli. Acha hiyo, huyu Slaa si padri tena Mkatoliki, mbona alikuwa bungeni? Mbona mkumwambia Ukristo hutaki hivyo? Acha hiyo, ndani ya Chadema wako maaskofu watatu na wajua, na kila siku wanaishambulia serikali. Mbona mkuwakanya kwamba Ukristo hutaki hivyo? Kwa unaposema pima unalolisema, utajibiwa vipi? Na je, unajua kusema au unajua kuongea? Baya zaidi akaenda mbali ndugu yangu akasema, wewe Mwaipopo uliwahi unatukanaga mashehe. Haya, tueleze shehe gani niliyemtukana ambaye unamjua wewe? Shehe yupi niliyewahi kumtukana? Yaani wewe unafikiri ukisema hivyo ndio utanichonganisha mimi na mashehe? Mimi Muislamu na mashehe ni mashehe wangu mimi. Mimi nimelelewa na mashehe. Baada ya kusilimu nimefundishwa dini na mashehe. Kwa siwezi kuvunja heshima ya shehe. Wewe usifikiri shehe ni mtu wa kuokotwa barabarani. Mimi naweza nikatukana shehe? Alafu shehe uje umsemee wewe? Wewe ndio msemaji wa mashehe. Mbona hakuna shehe hata mmoja aliyewahi kunitumu? Shehe gani? Hebu nioneshe shehe mmoja tu mtaje kwamba huyu ndio shehe fulani, bwana Mwaipopo, wewe ulimtukana shehe. Muonyeshe. Kwa ni maneno ya kufeli ya kutapatapa baada ya kuambiwa ukweli. Akasema huu Uislamu ndio tunafanya, nimeshakujibu.
Akasema swali lingine, mtu mwingine akakurupuka, sijui alikuwa amelala au alikuwa amekula kipolo cha jana, akasema unataka Uislamu unataka wamseme vibaya marehemu Lowassa. Kwanza mimi siwezi kumsema vibaya Lowassa, na wala siwezi kufurahia Lowassa asemwe vibaya, na wala kuwataka Watanzania wamseme vibaya Lowassa. Itakuwa sina akili. Mtu ambaye amezikwa kwa heshima ya nchi, viongozi wote wa chama na serikali walikuwa pale, mpaka wapinzani wamekwenda pale. Mimi nani Mwaipopo mpaka nione dhambi ya Lowassa? Nilichokisema kwamba acheni tabia mbaya ya kuwa mnaotangaza watu kwa maneno mabaya ya kuwasema watu waovu, kumbe sivyo walivyo. Nikasema mfano Silaha huyu, nyinyi mlimtukana mzee akiwa hai, mkamwita mwizi, mkamwita fisadi, leo amekufa, mnaenda tena kusema sio mwizi, sio fisadi, ni mtu mwema. Kama mlikuwa mnaamini kwamba ni mtu mwema, kwa nini mtengenezea slogan ya uongo? Hamuoni mmemdhulumu Lowassa? Hamuoni kwamba kesho mnalo la kujibu mbele ya Mungu? Mmemhujumu mzee watu, kumbe hakuwa hivyo. Kwa hiyo mnawalisha maneno wa Tanzania wawachukie watu wema wenye uwezo wa kuwatumikia na kutumikia nchi. Na kama ni mtu mbaya, vipi ukasifu maiti yake? Kama alikuwa ni mtu mbaya, usimsifu wala usimlani, wewe kaa kimya tu. Unapokwenda kusifu tena, inaonyesha uliyosema yote ni ya uongo, na ni kweli ni uongo, kwa sababu Lowassa leo amejipambanua, kila aliyesimama pale, hata rais ameeleza mema Lowassa katika nchi. Wamasai wote kule wamesimama, wameeleza mema Lowassa. Kwa hiyo inaonekana zilikuwa ni chuki binafsi za kumchukia mzee wa watu ambaye alikuwa hana hatia yote. Kwa hiyo dini yetu kama Waislamu hatuna sababu sisi ya kumobilize watu wamseme mtu aliyekufa vibaya, awe Muislamu awe sio Muislamu. Mtu akishakufa umseme vibaya umseme vizuri, tayari ameshasimama kwenye mahakama ya Mungu. Anayehukumu pale ni Mungu. Kazi yote sasa mwachie Mungu. Kama huku mtu alikuwa anakwepa anafanya hivi, lakini yuko kwenye mahakama sasa ya Allah, kwa mwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ili nalo umeferi, wala mimi sio mtu mjinga wa namna hiyo kama unavyofikiri. Ndugu yangu mwingine akasema yeye ni wanasiasa, wewe ni shekhe. Haya ya mashehe yako wapi? Tuonyeshe. Haya ni ya wanasiasa, tuonyeshe ya mashehe. Ingekuwa ya wanasiasa tu, mbona kwenye vikutano ya chama ya serikali mnatualika viongozi wa dini tuje tufanye nini? Tufanye nini? Haya ndio ya viongozi wa dini. Sasa kazi yetu ni kuwakemea watu wabaya, watu waongo kama kina Chadema wanaotaka kuvuruga umoja wa Tanzania. Ndio kazi yetu. Ulitaka tukasemee wapi? Hii ndio kazi ya viongozi wa dini wenye akili, wanaojitambua, wanaosoma alama za nyakati kwamba Chadema ni watu wabaya, watu waongo, hamfai kupewa dhamana ya nchi. Yaani ukimwona kiongozi wa dini yanafanyika maovu kama haya anakaa kimya, huyo sio kiongozi wa dini. Na msije mkadanganya watu viongozi wa dini ni kusali tu, hapana. Na kwa nini mjadili Waislamu wanaposema, lakini viongozi wa Kikristo wanazungumza kila siku wanaikosoa? Na kwa nini mnakuwa tayari kukosoa tu serikali, lakini inapotenda mema serikali hamtaki kusifu? Hivi nyinyi mnafikia hata serikali yenu ya Chadema, chama chenu cha Chadema kikipata serikali itaacha kusifiwa kwa mema, itasifiwa kwa mabaya? Hata Chadema tunasema ni wabaya, mnafikiri hawana mema? Wanayo mema na wao, hatuangalii mabaya tu, wanayo mema. Kuna vitu walivisema wakaishauri serikali kwa busara, ikaelekea ikafanya. Kwa msifikiri sisi tunatomboka tu hapa tunabobaje, hapana. Tunazungumza vitu vipo na vinaonekana. Anasema mwingine, Mwaipopo, wewe unajua ghaibu? Anasema hii ghaibu, anauliza unaijua ghaibu? Yaani wewe una elimu ya ghaibu, ina maana unachukua kazi ya Mungu. Pale nilipomsema wewe mzee, mwisho wako utakuwa mbaya, hiyo sio ghaibu. Labda tukufundishe nini maana ya ghaibu. Naona unakurupuka kuzungumza taaluma ambazo huna. Tukueleza sasa kitaalamu nini maana ya elimu ya ghaibu. Ghaibu ni kujua ambalo halijulikani kwa akili hizi, anayelijua ni Mungu tu. Sasa wewe ukaliingilia kwamba unalijua. Mfano, ukaja ukaniambia mimi bwana Mwaipopo, baada ya miaka 6 wewe utanunua gari, au baada ya miaka 6 utakufa, au ukifa utaenda motoni au peponi. Hiyo ndio elimu ya ghaibu. Hiyo anajua Mungu peke yake. Lakini mimi sikusema mambo ya ghaibu. Nilisema hivi, narudia tena, Willibrod Peter Slaa, kama utaendelea na tabia yako ya unafiki na kutokuwa mkweli, mwisho wako utakuwa mbaya. Na hii ni kauli ya mtu yeyote mwenye akili duniani. Hata kama una mtoto mwizi, mtoto mshenzi, mtoto kibaka, mtoto panyarodi, unaendelea na tabia hiyo ya wizi, mwisho wako utakuwa mbaya. Hiyo sio aibu. Labda tukueleze ndugu yangu, naona umefilisika hata kimawazo, hamjui la kusema, ni watu mnaokurupuka ili muonekane mnasema, kumbe hamsemi, ila mnazungumza. Na kama huwezi kusema, Waswahili wanasema kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Na unaposema uongo, basi jaribuni mbakize maneno ili mje mkumbuke nini mlichokisema. Mnafanya makosa sana ndugu zanguni, watu wa Chadema. Kwani hoja iliyoko ni nini? Hoja iliyoko hapa sisi tunazungumza ubaya wa Chadema. Mnapotembea kwa mnasema Rais Samia tutamshtaki, sisi tunaumia, watu wenye akili tunaumia. Kwani? Kwa sababu tulimchagua Samia. Alafu pale Chadema wanapinga, tukumchagua. Tumemchagua Samia. Labda tukuelezeni, Samia alikuwa mgombea mwenza wa John Pombe Magufuli. Magufuli alikuwa akipita huku, Samia anapita huku. Labda tukuelezeni kikatiba kama mjui. Unapomchagua mgombea mwenza, unapomchagua rais, na ndio maana kuna picha ya mgombea mwenza, umemchagua na makamu. Na rais atavunja baraza la mawaziri, atamtoa waziri mkuu, atamfukuza kazi waziri mkuu, lakini rais hawezi kumfuta kazi makamu wa rais, kwa sababu makamu amechaguliwa na rais amechaguliwa, ila labda makamu wa rais ajiuzuru, hiyo okay. Labda muelewe hivyo ndugu zangu, lakini Samia tulimchagua kwenye ugombea mwenza. Rais alikuwa mgombea mwenza, kapitishwa na chama cha CCM. Rais Samia kuwa makamu wa rais akuteuliwa, aliteuliwa agombee kama anavyoteuliwa rais agombee. Ndio maana waliteuliwa siku hii moja, ndio maana akaitwa mgombea mwenza. Sijui mnajua hata Kiswahili maana mgombea mwenza. Mgombea mwenza ina maana yeye anagombea na huyu anagombea, wote wanagombea. Sasa tutaanza kutoa tena elimu ya kisiasa. Kwa hiyo ndugu zangu, mnapomsema Rais Samia Suluhu kwa mabaya, sisi tunaumia. Mnaposema serikali kwa mabaya, sisi tunaumia. Ni bora iwe na ubaya huo, lakini kama haina huo ubaya, kwa nini tutengenezee slogan za uongo? Jambo la kwanza nataka niwaambieni, kuwa IGP wapo, kuwa rais, kuwa makamu, kuwa waziri mkuu, kuwa IGP Inspector General wa polisi, kuwa mkuu wa majeshi, kamishna wa usalama, mkurugenzi wa idara ya uhamiaji, viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama, mwenyekiti wao ni rais, ile kabineti yote mpaka kuwa waziri, mpaka kuwa hata mbunge, mpaka kuwa hata mwenyekiti wa mtaa, mpaka kuwa diwani. Wallahi Mungu ameshapanga. Mungu ameshapanga. Labda nikupeni mfano wa mwisho ili nimalize. Ninyi mnafikiri kwamba ya mamlaka mtu anaweza akaamua yeye tu? Labda mnafikiri hivyo. Nikukumbusheni, katika kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aligombea watu wengi ndani ya CCM. Kwa uchaguzi uliopita ule, alisimama Bernard Camillus Membe, akasimama Mzee Lowassa. Kwanza ndani ya CCM Lowassa alitikisa sana nchi. Hakuna mwanasiasa anaweza katikisa nchi, kusema ukweli, kama Edward Ngoyai Lowassa. Alitikisa vibaya sana nchi Lowassa, sana, yani sana kupita sana. Nakumbuka Lowassa, sitaki kusema, lakini tulizike na hili kwamba Lowassa alitikisa nchi, Membe alitikisa nchi, na watu wote walijua Membe rais, na wengine walijua Lowassa ni rais, na wengine wakajipendekeza kwa Lowassa, wakajipendekeza kwa Membe. Hakuna mtu alijua John Pombe Magufuli atakuwa rais. Hakuna mtu kabisa aliyejua Samia Suluhu atakuwa rais. Hakuna kabisa, hakuna. Watu wote hatukujua. Fomu alienda kuchukua mwenda zake kinyonge kabisa.
Hawa tuliowasema walipambana kujiandaa na urais, walipambana kwa kweli. Maalim Seif huku alipambana naye awe rais wa Zanzibar, lakini wallahi billahi, mjue kwamba Mungu humpa ufalme mtakaye na unyima mtakaye. Mungu akaja akamtoa mtu mmoja ambaye hakutegemewa, John Pombe Magufuli, akawa rais. Baada ya kumchukua huyu kuwa rais, Mungu akamweka miaka 5. Mungu akamchukua akafa. Akamchukua Maalim Seif akafa. Wote waligombea urais na wengine walikuwa marais, na Seif Said Hamad alikuwa makamu wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar. Hajakaa sawa, akamchukua Bernard Membe kafa. Hajakaa sawa, akamchukua mzee wetu kafa, Lowassa amezikwa leo. Hajakaa sawa, akamchukua yule mama Anna Ngwila. Watu watano wote waliogombea urais wa Jamhuri ya Muungano na mmoja rais wa Zanzibar, wote Mungu kawachukua. Sasa huyu ndiye Mungu. Sasa unapoanza kumjadili Samia, kwanza inapaswa watu tumheshimu hasa na tuheshimu serikali yake. Ni wazi kwamba Mungu kampa neema ya urais, kamaona anafaa, Mungu kampa. Mungu kampa. Kwa ndugu zangu, nimependa niseme hili watu wajifunze. Dhamira yetu ya kumpeleka mahakamani Willibrod Peter Slaa iko pale pale. Faili lake linaendelea kuandaliwa na kufanyiwa michakato. Tunamning'iniza mahakamani. Hatutaki porojo tena safari hii. Tunahitaji watu waache nchi ijengwe, Watanzania wapumue. Wamedanganywa miaka yote, miaka yote wamedanganywa Watanzania. Tunataka tupumue. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Mungu tunakuomba uwafariji watoto wa mzee Lowassa. Kufiwa baba si jambo la mchezo, ni jambo zito. Hata mimi najua machungu ya kufiwa mzazi. Mungu awafariji watoto wake, mke wake, ndugu, jamaa na marafiki. Kufiwa baba ni mtihani mkubwa sana, ni kitu ambacho kinauma sana, lakini inabaki kuwa ni kadari ya Mungu. Hiyo ndio mlango wa kila mmoja wetu, lazima ataupita. Ni kinywaji cha kila mtu, lazima atakinywa. Kwa hiyo mimi niwape pole sana watoto wa marehemu. Mungu akushikeni mkono, awatie nguvu kipindi kigumu hiki cha majonzi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.